Wito huo umetolewa na mkufunzi wa mradi wa YEFFA kupitia Sahara Accelerator, Bwana Adam Mbyalu, katika mafunzo yaliyofanyika ukumbi wa Otu Kabwe jijini Mbeya, yakilenga kuwajengea vijana ujuzi wa kidigitali kwa maendeleo yao binafsi na jamii kwa ujumla. Mbyalu amesema kuwa dunia inaendelea kwa kasi kubwa ya kidigitali, hivyo vijana wakibaki nyuma kwa kutumia mitandao kwa mambo yasiyo na tija, watajikuta wanakosa nafasi muhimu katika soko la ajira.
We are just thinking of entertainment too. It's good. But hatuna any content zingine apart from that. It's just because every time we are looking for special, specific contents. Na mindset ina tabia ya kukupeleka huko. Kwa hiyo unajikuta wewe sasa akili yako kila saa unataka kufikiria vitu fulani. The more you engineer your mind, you engineer your digital footprints, the more you get yourself into more exposure ya knowledge. So I will encourage you to follow on pages za vitu vizuri, vitu ambavyo vitakuletea faida ili iwe inakusaidia. Kuna watu wanapishana na opportunities zinapita humu. Jamaa walikuwa Mbeya. Nilikuwa nawatafuta sana. Kumbe walikuwa hapa, kumbe hajawahi kukutana na hicho kitu. So follow us on our programs. Tuna share a lot of opportunity for youth around digital innovation. We have one inaitwa Sahara Ventures. Ukiandika neno Sahara Ventures kwenye Instagram, Twitter, which is X now, Facebook, LinkedIn na any digital platform tumo. Tuna platform yetu nyingine inaitwa Sparks Sahara au Sahara Sparks. Tunatoa a lot of opportunity ya Sahara Accelerator, Sahara Consult. Kuna opportunity nyingi sana.
Baadhi ya vijana walioshiriki mafunzo hayo wameeleza namna yanavyoweza kuwasaidia katika mwanga mpya kuhusu matumizi ya teknolojia.
Ambazo elimu tunazozipata katika mashirika, kwa mfano kama hii ni Sahara Accelerator, inatufundisha kwamba katika teknolojia inavyokuwa inabidi sisi kama vijana tuchangamkie kujifunza hizi teknolojia ili kuweza kuendana na mazingira yaliyopo saizi, na hii hapa pia inaweza kutusaidia hata katika kujiajiri.
Basi kitu ambacho nimejifunza kwamba na mimi natakiwa sasa nijifunze kodi vizuri, nijifunze kodi, programming language, niweze kutengeneza platforms mbalimbali ili na mimi niwe na apply hizo fursa mbalimbali na mimi niweze kuingiza kipato.
Kwa mimi leo nimejifunza mambo mengi hasa kwenye kilimo, jinsi ya kutatua matatizo kwenye kilimo na jinsi wakulima wanavyoweza kutatua matatizo yao katika kilimo. Naweza kutumia teknolojia kwenye mambo muhimu sana, sio kwamba naweza nikatumia tu kudownload mambo ya muziki, naweza nikadownload mambo ambayo yanaweza kanisaidia katika elimu yangu.
Mafunzo hayo ni sehemu ya utekelezaji wa mradi wa YEFFA unaolenga kuwawezesha vijana kiuchumi kwa kutumia teknolojia kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali za kijamii. Kutoka hapa mkoani Mbeya, mimi ni Samuel Mpogole wa Hope Channel Tanzania.